Atatumia watu wake, la sababu hawezi badilisha neno. Haleluya! Neno ni ngumu libadilishwe. Ni kama shilingi. Mtumishi, wewe unadiliki na mambo ya pesa. Wakati pesa zinaanzanga kuja bandia, serikali inabadilishanga pesa. Ni watu wanatumanga wa kufundisha watu pesa bandia ni hii na pesa original ni hii. Haleluya! Kwa hivyo neno ni lazima litadumu, ila tu Mungu atatumia watu wake wale wanaofaa kuhubiri habari ya kutoa. Haleluya! Nashukuru Mungu ni mmoja wa wale Mungu anaenda kutumia wa kuhubiri habari ya kutoa. Lakini msiwe na wasiwasi, mimi niko ndoa ya hapa pia. Hata nikihubiri kutoa sidhani kama nitapigwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma neno moja katika kitabu cha Exodus 25 verse 1.
Inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Mstari wa 3, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi za zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi. Na
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunasikia Mungu alikuwa anaambia Musa aambie wana wa Israeli wamtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa anajua ni sadaka za aina gani wanamtolea. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona amezitaja hizo sadaka, sababu ni sadaka ambaye alikuwa amewapa. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata walipokutoka kule Israeli, Mungu alisema wasitoke mikono tupu, wabebe sadaka zao, wabebe dhahabu, wabebe hizo vitu zao. Umesikia Mungu anasema ni sadaka ya aina hii na hii, sababu anajua amewapa. Mungu hawezi kuitisha kitu ambaye hayakupa. Bwana asifiwe. Mungu anakuitishanga kitu ambaye anajua amekupa. Ndio maana unaona aliposema watoe sadaka, alistaja na majina, sababu anajua hizo sadaka wanazo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, mnapoona tuna Mungu anatutumia tuhubiri juu ya kutoa, tunahubiri juu ya kutoa ambaye Mungu anatutumia, sababu Mungu anajua amewapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi itisha mtu kitu ambaye anajua hajampa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunaomba tuwe watu wa kutolea Mungu. Haleluya. Watu wa kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Sio kuwekeza kwa mambo yako tu. Haleluya. Kuna umuhimu mwingi ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Sababu zingine unaweza kuwa mgumu wa kutolea kwa sababu ya Mungu na hata Mungu akose kukupa. Sababu anajua hata nikipeana hapa wakati nitastaka sitapata. Au Mungu anapeana, saa nyingine Mungu anapeana mahali anajua wakati nitahitaji nitapata. Haleluya. Mtu wa Mungu, usiwe mtu ambaye Mungu ataogopa kukupa, sababu anajua akihitaji hatapata. Haleluya. Ndio maana unaona aliwaambia, na Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitawalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatua kwake sadaka yangu. Sana Mungu anasema sadaka yangu, alazimishi. Anasema kila mtu ambaye ana moyo wa kuleta hiyo sadaka yangu, waambie watoe.
Sababu anajua amewapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii anga na nahubiri ni hatari sana. Unaona hata pastor akileta mgeni akihubiri hiyo, pastor bishop anajiteteanga kwanza. Haleluya. Lakini ni ukweli, ndio ule ukweli iko watu wa Mungu. Neno la Mungu haliwezi badilishwa. Amen, amen. Oh my God.
Maana Bwana ametubariki kutoka asubuhi,
Metamayianaki yiok tenkakenya.
na mahali ambayo ilibaki bado Mungu ataenda kutubariki asubuhi ya leo.
Ore ewueji netong'oro naa kelo Enkai amayian yiok aiputaki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Mimi nasikia nguvu za Mungu katika ibada hii.
Aning'ito nanu engolon Enkai tena aning'ito empiris neme ene oshiake.
Nasikia neema isiyo ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukae tu vizuri na umwamini Mungu.
Meisisi Yesu oleng. Neeku totona ake duo esidai. Niiruk Enkai oleng.
Inua imani yako mbele za Bwana na Mungu atakutana na maisha yako asubuhi ya leo.
Nilepunye enkirukoto ino tedukuya Enkai. Naa kelo Enkai atumore enkishui.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu la asubuhi, ametuinua maisha yetu.
Njoki mayian Enkai osinka Enkai eshomo amayian yiok tororei letadekenya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Kuhusu kuwekeza kwa Mungu,
Nchere aapik Enkai.
na akanibariki sana kwa ile maneno Petro alimuuliza Mungu,
Nedamu ilo rorei oiroroki Petero Enkai.
akaniinua sana katika maneno hiyo ambayo Petro amemwambia Bwana, ni nini tutapata?
Naitagolo ilo rorei oleng. Etiaka Petero Yesu kai kanyoo kitum?
Na nikatafakari nikajua watu wengi saa hii tuko katika hiyo maswali sana.
Nayiolo ajo ore enkumoi ang negira aibiribir Metamayiana Enkai Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Tumeshindwa kuacha kumtumikia Mungu kwa ajili una mawazo mawili kusema nikitoa nikiwacha kazi kweli
Kinoto aisiayia Enkai amu ijo amaa naitau ashu enaing'ua esiai kanyoo naa
itakuwa namna gani? Labda hata yeye aliwaza tu kabla hajamwambia Mungu hivyo tu.
mpaka sinye neshomo aikilikuan kewon ena.
Lakini alikuwa mzuri sana Petro.
Kake oltung'ani sidai apa Petero oleng.
Na akamwambia Mungu, tutapata nini?
Nejoki kanyoo yiok kitum?
Tuna wamama, tuna watoto.
Kiata ntasati onkera.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Tuna jamii kama vile tunaye sahihi.
Kiata ormarei enaa tenakata pikiata.
Na akamwambia tutakula nini tukikufuata?
Nejo kanyoo kinya Yesu tenikisuj?
Lakini Yesu akamjibu neno mzito sana.
Naa nelo Yesu awaliki ororei oiroshi.
Akamwambia utapata hapa 100 kisha ufalme wa mbinguni.
Nejo itumutum katitin 100 nintoki atum enkishui oonakasi.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna Yesu.
Nataka kwenda kuhubiri
Ayieu nalo aliki ororei oipirta enchukunoto.
kuhusu urejesho. Kuhusu urejesho.
Enchukunoto.
Kuhusu urejesho.
Enchukunoto ipirta enchukunoto.
Chochote kiregeshwa, kuna mambo makubwa yanayotendeka katika maisha ya Mungu ambaye anarejeshwa.
Ore pooki toki nashukuni etii mbaa naasa tiatua oltung'ani ogira ashuku.
Kwa hiyo ninaenda kuongea kwa muda ambaye niko naye kuhusu urejesho.
Ayieu nalo aimaki tendorrop tenkata naata naa kairuk Enkai oleng.
Na naamini Mungu wa mbinguni, Bwana ataenda kurejesha mtu asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Ajo kelo Enkai ashuku oltung'ani tena kenya.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Misisi Yesu oleng.
Nataka tu tuende pamoja tusome katika kitabu ya Zaburi
Ore mairiamari tenebo maisuma embuku Orkerembe
126.
126.
Na Mungu ataenda kutubariki asubuhi ya leo.
Naa kelo Enkai amayian iyiok oleng.
Hebu tusikie maandiko matakatifu inasemaje, na nataka kila mtu awe kwenye Biblia yake ili tupate kwenda pamoja, na Mungu atatubariki sana asubuhi ya leo.
Matoning enejo sirat tinewueji. Naa ekijo pookin atua ororei le Nkai pee kitumoki ashom tenebo. Naa kelo Enkai amayian iyiok tenakenya.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tu mtu ambaye amepata, alafu tupende pamoja, alafu tutabarikiwa.
Ayieu oltung'ani onoto pee kipuo tenebo naa kepuoi amayian iyiok oleng.
Mstari wa kwanza na mstari wa pili soma,
Orkereri le dukuya oliare.
na Mungu atatubariki sana.
Naa kelo Enkai amayian iyiok oleng.
Tutasoma pia kwa lugha zote mbili, alafu Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu.
Isum toonkutukie pookin. Naa kelo Enkai amayian iyiok tenkarna e Yesu.
Thank you Jesus.
Ashe Olaitoriani.
Nani amepata?
Kang'ae onoto?
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni,
Bwana waliporejesha mateka ya Sayuni,
tulikuwa kama waotao ndoto.
tulikuwa kama waotao ndoto.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Haleluya. Ndivyo kinywa chetu ikajaa kicheko
na ulimi wetu kelele za furaha.
na ulimi yetu kelele ya furaha.
Ndipo waliposema katika mataifa,
Ndivyo aliposema katika mataifa.
Bwana amewatendea mambo makuu.
Haleluya. Kwamba Bwana ameyatendea mambo makuu. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni mambo ya urejesho.
Mbaa enchukunoto.
Biblia inasema kwamba wakati wa wana Israeli Mungu akamrudisha, akarejesha.
Etejo ororei le Nkai. Ore enkata oonkera Israeli nakata peelo Enkai arriyu ninche.
Ndio maana amesema kwa mstari ya kwanza, na Mungu akarejesha.
Naa ina peetejo orkereri le dukuya. Nelo Enkai alo ashuku.
Hiyo siku Mungu amerejesha mateka ya Sayuni.
Ore ina olong nashomo Enkai ashuku.
Kitu ya kwanza Biblia inasema tukakuwa kama watu wanaoota mtoto.
Ore entoki edukuya natejo Biblia nikitiu anaa iltung'anak oitetitet.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna wakati Mungu anatenda jambo mpaka unashangaa mwenyewe kama hauamini vile Mungu ametenda katika maisha.
Etii enkata naas Enkai embae nilo aing'asia openy. Tenimiru
Sasa Biblia Sema kwamba wakati Mungu amerejesha mateka ya Sayuni, watu wa Mungu wakafungua midomo akasema, tukakuwa sisi kama watu waotao ndoto.
Nejo rorei le Nkai. Ore enkai natushuko Enkai iyarunot le Sayuni. Nebol iltung'anak le Nkai kutuk nejo nekitiu anaa iltung'anak oogira aideridet.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Wakasema tukakuwa kama watu waotao ndoto.
Nejo nikitiu anaa iltung'anak oogira aideridet.
Kwa nini amesema hivyo?
Kanyoo peetejo nejia?
Kuna mambo mabaya iliyotendeka maisha yao, lakini saa hiyo Mungu wa mbinguni ametenda jambo.
Etii apa mbaa naataasa tenkishui enye. Ore tinakata Enkai e keper etaasa Enkai embae.
Jina la Yesu libarikiwe. Hebu shangilia Bwana kwa makofi mazuri kama unaamini neno la Bwana ni kweli.
Metamayiana enkarna e Yesu. Toosho Enkai Tenikiruko Enkai kesipa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Isisi Yesu oleng.
Akasema kwamba tukakuwa, maana ni Mungu ambaye tunamwamini anatenda mambo katika jina la Yesu Kristo.
Nejo nabo. Haleluya. Amu Enkai nikiruko ajo kesipa. Tenkarna e Yesu.
Hujaokoka, ingia pale.
Tenitijo bwana
Kama kuna jambo unataka Mungu akutendee, kuja pande na Mungu wa mbinguni ataenda kutenda jambo katika jina la Yesu.
tenaa entoki niyieu neas Enkai inakata. Naa kelo Enkai aas embae tenkarna e Yesu.
Amesema ataregesha tena, amesema ataregesha tena katika jina la Yesu.
Etejo kitoki ashuku. Etejo kitoki ashuku tenkarna e Yesu.
Na ile maskani
Ore ena rasa
au chochote ambayo imeharibiwa, ulikuwa na kitu hauna sasa, Mungu anasema ataenda leo kurudisha.
ashu ina nainyalaki iyata apa ejito Enkai kelo ashuku.
Na hiyo kicheko leo kinywa chako itajaa kicheko katika jina la Yesu Kristo.
Ore taa nimput enkutuk ino enkwenia tenkarna e Yesu.
Naomba tu mchungaji aombee watu wokovu, aongoze kwa wokovu katika jina la Yesu.
Aomon ake pee ore iltung'anak ejeunoto neshukokini tenkarna e Yesu.
Oh my God, katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu. Tenkarna e Yesu.
Inueni mkono wale wako pande hii, mwaminini Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kuinua imani juu, anza kuinuliwa Mungu imani yako.
Mailepie Enkai peeruko Enkai. Eilepunye enkirukoto. Ilepunye enkirukoto.
Mwambie Mungu, ona hii imani yangu kupitia neno lako nimesikia.
Tiaki ore enkirukoto ai, ore eimu ororei lino latoning'o.
Oh my God, sakatayaba. Hallelujah.
Haleluya.
Oh yes. In the name of Jesus.
Tenkarna magilani e Yesu.
Oh yes, Lord.
Ashe Olaitoriani.
Ataenda kutenda maana ni Mungu.
Elo Enkai aas Enkai.
In the name of Jesus.
Tenkarna magilani e Yesu.
In the name of Jesus.
Tenkarna magilani e Yesu.
Haijalishi adui amekutesa.
Ata enikisindisa ajo kajo etupurroyie.
Haijalishi nini ameiba adui. Hey, tutatapisha leo katika jina la Yesu Kristo.
Enaa olopurre taata. Tenkarna magilani e Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Enkerai Enkai.
Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kumwambia Bwana, unataka Mungu atende nini?
Toomon Enkai. Tiaki Enkai kajo iyieu.
Oh my Lord, shakata.
Tenkarna e Yesu.
Sisi tunaomba tu Mungu.
Ekiomon ake Enkai.
Oh, Mungu ndiye anatenda.
Naa Enkai naas.
In the name of Jesus.
Tenkarna magilani e Yesu.
Oh my God, Rabasai. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tenkarna e Yesu.
In the name of Jesus.
Tenkarna e Yesu. Tenkarna e Yesu.
Mama, Mungu atatenda leo.
Ejo kees Enkai taata.
Mungu anatenda leo mambo.
Ees taata Enkai mbaa.
In the name of Jesus.
Tenkarna e Yesu.
Haijalishi.
Minyalisha.
Haijalishi katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tenkarna